Tuambie dakika 90 zilikuwa aje?
Kwanza nitoe shukrani kwa wachezaji wetu kwamba wamecheza vizuri na wamefuata maelekezo kwa asilimia kubwa. Lakini nilizungumza awali tumekuja kucheza na Nigeria, timu ambayo ubora wake unafahamika kwenye Afrika na dunia. Kwa hiyo tulipaswa kucheza kwa umakini mkubwa kwa maana ya kujilinda, lakini umakini mkubwa pia kwenye kushambulia. Kwa hiyo tumejaribu kubalance vitu vyote viwili na tumekwenda break bila goli. Kipindi cha pili kwa bahati mbaya kama timu tumefanya kosa, tumeshindwa kuondoa mpira ambao ulikuwa unazagaa kwenye eneo letu na wageni wetu wakapata goli ambalo naweza kuliita goli rahisi kulingana na mchezo ambao tumecheza. Lakini baadaye tumebadilisha shape ya kucheza na tumefanikiwa kuwapush wao kurudi kwao, tumefanikiwa kurudisha goli ambalo wametufunga. Mechi bado iko wazi. Nimezungumza wachezaji wangu, si wachezaji wangu tu, Watanzania wote walikuwa na hofu tunacheza na Nigeria. Kwa hiyo hofu itakuwa imewatoka na najua na wao pia wamecheza kwa kututegea, tukifika kwao wataka kufunguka na sisi tutarudi aina yetu ya kucheza na kupata matokeo mazuri.
Kwa namna ambavyo timu ilikuwa inacheza hususan kwenye kipindi cha kwanza, tulikuwa kwa sisi tulikuwa tunaona jukwani ni kama timu inashindwa kutengeneza hata walau pasi mbili za kwenda moja kwa moja. Changamoto ilikuwa nini, au ndio ile kwamba uliingia kwa ajili ya kucheza vile?
Wamefuata maelekezo kwa sababu hatukutaka kumiliki mpira sana, kwa sababu tunacheza na timu ambayo ni ina ubora mkubwa, lakini pia ni kwa mara ya kwanza mara baada ya muda mrefu kukutana nayo. Kwa hiyo ukumbuke mechi ya mwisho hapa tulifunga magoli 6-0 na Nigeria kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa lazima tujilinde vizuri, tusichezee mpira ovyo na tupunguze makosa ambayo yasingekuwa ya lazima. Tulifanikiwa kuwazuia, lakini mwisho wa siku tumepata sare 1-1. Mechi bado iko wazi na tuna nafasi ya kusonga mbele.
Game?
Yeah, it's a tough game. It's a tough game because the good thing is every team in Africa is developing. Formerly, you can come and just beat any team, but it's no more like that, which means that the progress is good.
So, how do you prepare yourself for the next?
Yeah, there's only one slot to play and qualify for the next round. So it's to go and get prepared and make sure that we cross past Tanzania.
Coach, you got a draw. What a problem?
No, when you go at away and you get a draw, there's a second leg. Even if you go and play a goalless draw in your home, you're good.
Yeah. Okay, congratulations.
Thank you very much.